Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji pia msikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News. Kuna Nini News ni channel yako TV online iliyo na makao yake huku nchini Uingereza. Tunakuletea habari za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, habari za kanda kama vile zile za kimataifa. Leo ni siku ya Ijumaa ya tarehe Agosti 22 mwaka wa 2025 na haya ni matangazo yetu ya asubuhi. Nini tumekuandalia leo? Katika yale tuliyokuandalia leo, mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, kwa mara nyingine tena kesi ya aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Joseph Kabila iliendelea tena siku ya Alhamisi ya tarehe Agosti 21. Kwenye kesi hiyo kwenye mahakama kuu ya kijeshi, mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, swala la utaifa wa rais wa zamani liliwekea tena na kuonyesha kuwa rais wa zamani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo alikuwa ni mgeni. Kulikoni? Na kuomba uandamane nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Lakini tafadhali wewe ambao hayahuja subscribe, huu ni muda wako. Usikose kujiabone, usikose ku like, usikose kuacha comment yako na kutuandikia mahali ulipo, na kwa mwisho usikose kushare, yaani kupartager, kuwasambazia watu wengine. Huo utakuwa ni mchango wako mkubwa na itatupelekea sisi kuja kesho kwa kishindo zaidi. Na bila ya kupoteza muda, mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, tuingie katika udondozi wa habari zetu leo hii. Kesi ya rais wa zamani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Joseph Kabila iliendelea tena Alhamisi ya tarehe Agosti 21 mwaka wa 2025 mbele ya mahakama kuu ya kijeshi mjini Kinshasa mwendo wa saa 5 majira ya mashariki mwa nchi, yaani kabla ya zuhuri. Kesi dhidi ya Joseph Kabila aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iliendelea Alhamisi hii ya Agosti 21 mwaka huu wa 2025 mbele ya mahakama kuu ya kijeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kama nilivyotangulia kusema, nayo ilianza na awamu ya maombi, yaani hoja. Kwa mujibu wa rais wa kwanza wa mahakama kuu ya kijeshi Luteni Jenerali Mutombo Katalay Tiende Joseph, taasisi yake imefahamishwa vya kutosha kuhusu kesi hii inayomkabili rais wa zamani Joseph Kabila. Wakati wa kusikilizwa mara ya mwisho, uchunguzi uliendelea na uchunguzi wa sehemu kadhaa za ushahidi ikiwa ni pamoja na mahojiano yanayodaiwa kutolewa na aliyekuwa rais wa nchi hii Joseph Kabila kwenye RFI kulingana na ofisi ya mwendesha mashtaka wa umma ambayo ilisomwa na karani wa mahakama. Mahojiano haya yanatumiwa na chombo hicho cha kisheria kama vile ushahidi tosha unaounga mkono ushiriki au ushirika wa rais wa zamani Joseph Kabila katika harakati za wapiganaji wa AFC M23 wanaoungwa mkono na nchi ya Rwanda na ambao wanakosesha usalama mashariki mwa nchi na kuikalia kimabavu kumiliki sehemu kadhaa au sehemu nyingi za mkoa wa Kivu ya Kaskazini kama vile Kivu ya Kusini. Wakati wa kusikilizwa kwa kesi hiyo hiyo siku ya Alhamisi, chama cha kiraia au upande wa kiraia, kwa namna nyingine kwa kimombo tukisema la partie civile, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ilitoa vielelezo vingine kadha wa kadha, yaani vielelezo vingine vingi kwa ajili ya kuzingatia mahakama kuu. Hii itaruhusu kuunga mkono vyema hoja zake za kuunga mkono dhima ya kiraia ya rais wa zamani wa nchi na kupata fidia. Mambo haya mapya yanahusu utambulisho wa kweli wa rais huyo wa zamani na utaifa wake, hali inayoonyesha kuwa Rais wa zamani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hakuwa na uraia wa Kongo au wa taifa la Kongo, lakini alikuwa ni mgeni. Mahakama Kuu ya Kijeshi kupitia mwenyekiti wa upande wa kiraia kusema hayo. Kwa mujibu wa Richard Bondo, rais huyo wa zamani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo alitia saini mikataba miwili yenye saini yenye herufi za jina lake halisi inayosema kuwa ni Hippolyte Kanambe. Tangu kufunguliwa kesi hiyo imeendelea kusikilizwa bila uwepo wa mshtakiwa rais huyo wa zamani Joseph Kabila, ambaye imebainika kuwa kutokuweko kwake kwenye au mbele ya mahakama kuu ya kijeshi. Rais huyo wa zamani wa nchi anatuhumiwa kwa makosa kadha, ikiwemo ni pamoja na uhaini, kushiriki katika harakati za uasi, kula njama na kutukuza ugaidi. Utaratibu huu unafuatia agizo lililotolewa na waziri wa sheria ambalo lilipelekea kushtakiwa kwa seneti huyu katika maisha yake yote na ambalo lilipiga kura za kumfungulia kesi rais huyo wa zamani Joseph Kabila. Madai haya yaliyotolewa na serikali ya Felix Tshisekedi, rais wa sasa wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, yalipingwa vikali na watu walio karibu na rais huyo wa zamani ambao walishtumu kesi hii kuwa ni kesi ya kisiasa. Hao wamesema hii kesi ni njama zilizopangwa ili kumuondoa mpinzani huyu wa serikali ya sasa mwenye ushawishi mkubwa. Kikao cha mashauriano kilichofanyika katika ukumbi wa jengo la umma au Palais du Peuple mjini Kinshasa kilifanyika bila uwepo wa Joseph Kabila mwenyewe, mshtakiwa au mtuhumiwa wa makosa yote hayo tajwa hapo. Mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, fahamu kwamba chama chake cha kisiasa People's Party for Reconstruction and Democracy PPRD kilielezea mbinu hii kama mchezo wa kuigiza. Kwa mujibu wa Bwana Ramazani Shadary ambaye ni katibu mkuu, yani ni katibu wa kudumu wa chama cha PPRD, chama chake Joseph Kabila, rais mstaafu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, pamoja na wafuasi wa karibu sana na rais huyo mstaafu. Hao wamesema lengo la kesi hii ni kuondoa mwanasiasa huyo mkuu ambaye ni mwanasiasa mkuu wa upinzani kwa serikali ya sasa kutoka kwa upinzani wa Kongo, badala ya mtazamo ambao unaopaswa kutanguliza amani na mshikamano wa kitaifa. Duru nyingi za dokeza kama vile alivyoandika Clement Mwamba. Mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, iangaziwa hapa kwamba kesi ya Alhamisi ya tarehe Agosti 21 iliweza kutoa na kudokeza ushahidi tena tosha na ambao unabaini kwamba rais wa zamani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo alipoorodheshwa kwa mara ya kwanza au kupitia mahojiano yaliyotolewa na chombo cha RFI yaonyesha wazi kwamba utaifa wake uko mashakani, wala si raia wa taifa la Kongo, lakini ni raia wa kigeni aliyehudumu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa muda wa miaka 18, si kwa manufaa au maslahi ya Wakongomani, bali kwa maslahi ya adui. Na hivi serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia Mahakama Kuu ya Kijeshi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kumtaka rais huyu wa zamani alipe fidia ya dola miliardi 24 kutokana na yale yote ambayo yalishuhudiwa kama vile machafuko, mauaji, ubakaji, usaliti, Uhaini, ujasusi na mambo kadha wa kadha ambayo ni ya uhalifu wa kivita. Lakini ikiwa haitoshi, kuna majaji pamoja na mawakili kutoka mikoa ya Kivu Kaskazini kama vile Kivu Kusini wamesema dola miliardi 24 haitoshi kwa rais huyu wa zamani kulipa, lakini natakiwa iongezewe, yani waongeze ingine dola miliardi 21 kwa rais huyo wa zamani kulipa machafuko na mambo yote ya kikatili na mauaji yaliyofanyika nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika utawala wake. Basi tuyaachie majira muda. Mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, kufikia hapo sina cha ziada kwenye matangazo yetu au katika matangazo yetu ya asubuhi ya leo. Tafadhali na kuomba wewe ambao bado ulikuwa huja subscribe channel yako hii, huu ni muda wako. Usikose kujiabone, usikose kulike, usikose kuacha komenti yako na kutuandikia mahali ulipo, na kwa mwisho usikose kushare, yaani kupartager, kuwasambazia wengine. Huo utakuwa ni mchango wako mkubwa na itatupelekea sisi kuja kesho kwa kishindo zaidi. Basi tuyaachie majira muda kuhusu kesi hii ili ifahamike bayana au tufahamu hatima yake itakuwaje baada ya hoja zilizotolewa siku ya Alhamisi ya tarehe Agosti 21. Hadi tutakapokutana tena hewani, na watakieni nyote kila laheri.